Hata wanasikia baridi kwa kitanda.
Si lazima iwe ni watoto, si lazima andi my friends zao.
Simu ni ya nani?
Ningekuwa ni zangu, si ningedelete hizo messages surely. Umenijua, ni leo umenijua.
We kwangu we.
Please, no, no, please.
We. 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 We.
Si ya ukweli, si ya ukweli.
Ongea ukweli kama unataka kusamehewa.
Si ya ukweli, please, please, please.
Hapana, ongea ukweli. Niko na uchungu sana kwa roho.
Wasira.
Kutoka tuanze hii mambo hata hakuna kitu ninajua. Mnaongea hivi, mnaongea hivi, huyu anasema.
Huyu alikuweza Wachira.
Hapana.
Alikuweza kama unaambia wazazi watoke. Tutatoka, lakini ujue huyu aende kwake.
Nani anatoka?
Wacha nisikie hiyo ukweli.
Mtoto wangu
Nani anatoka?
Mzai toka tu dakika 2 nitakuta.
nitatoka. Sitaki kuona huyu mwanamke na hizi nguo zake fupi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Umekuja hapa wewe malaya. Umeingilia wapi kwangu? Wewe si nilikwambia uondoke kwa mtoto wangu kabisa. Umepitia wapi?
Sasa mazeni,
Si nilikufukuza?
yaani hadi leo unanitusi tena?
Na nitakutusi tena na tena.
Sasa natusi Mama Ciku kwa nini?
Huyu alikuwa analeta wanaume kwa kibanda pale
Mama, utarudia hiyo
Customer wa kununua.
na hizi nguo zake fupi.
maneno hadi lini?
Customer wa kununua tena ni mwanaume wake.
Huyu ni shida kwa mtoto wangu. Wacha aende.
Kwani
Yaani utanitusi hadi miaka ngapi?
atausia ni nani?
Umekujia nini? Mtoto wangu hakutaki.
Kwani wakikataa kukuja hapo watauzia kina nani?
Okay, wacha tuseme hivi mama, mi nakuheshimu, nakuita mama all the time, na wewe unanijibu maraya, mchawi.
Mtoto wangu hakutaki.
Na mimi nakuita mama, sijawahi kuita hata jina yako hata siku moja,
Kiona mtu mzee anaongea kitu kiko.
sababu ninamuogopa Mungu. Lakini wacha tuseme hivi, sijakuja hapa kufanya mambo mengi ama kuishi hapa, niliondoka na nikasonga mbele, lakini kuna mambo lazima yajulikane.
Sasa nini kelele nyingi, nini kelele nyingi?
Kuna ajenda imenileta hapa, kuna kuoshwa, tutaoshana leo, kila mtu abaki amejulikana yeye ni nani. Mi sijakuja kuishi kwako mama, ningilikuwa na haja ya kuishi kwako mbele, lakini sahii nilisonga kitambo. Kuna mambo nataka ijulikane na ijulikane wazi.
Hata mtoto wangu hajachelewa. Usifikirie ni wewe tu umesoga. Mwanaume hazeekagi. Hazeekagi, hata mtoto wangu hajachelewa. Wewe enda zako, ulikuwa umeona wanaume wengine mapema hata kabla mtoto wangu ajue.
Hata afadhali tungekuwa ugomvi wangu ni wangu na bwanangu, tuseme hata kama tuliachana, kuliko ingekuwa ni wewe mam unaingililia.
Mimi ndiye macho ya mtoto wangu akiwa South Africa. Mimi ndiye nilikuwa nakuona ile tabia ulikuwa unafanya. Na kwa hivyo singeruhusu pesa za mtoto wangu ziwe zikikuliwa na wanaume wengine.
Tuachane na hayo yalipita. Sijakuja hapa tung'ang'ane pesa mahali, na sina haja na hiyo pesa kabisa, njuu sio hiyo nimekuwa ikinilisha wala kulisha watoto wangu. Hata mi ndio nafaa nikuwe na uchungu, sio wewe. Lakini mimi kama mnataka niongee, sitaongea mama akiwa hapa akinitusi. Niko na roho pia, mimi ni binadamu, siwezi ongea ukiniita maraya, na itakuwa leo ni mwisho wa kuniita maraya.
Ujue wewe ni mbaya. Uliuza jina langu wapi? Uliuza wapi na ukachukua mali? Na unataka nisiambie mtoto wangu ukweli ulioko? Ako wapi Wanjiku?
Wacha tuseme hakuna kitu naongea ukiwa hapa, nitaongea yote na nitaelezea Baba Ciku.
Nani alikupea hiyo maneno ya liuzi?
Huyu nilikwambia ungemjua. Unajua unashindaga kwa pombe. Sasa huwezi ukamjua. Mimi nilimjua sababu nakuaga soba siku zote.
Sawa, nimesema vile umenitusi, nitayaongea, na nikiongea ukiwa hapa utaendelea kuniudhi na sitamalizia. Utaweza nikwaza nitoke niende, lakini leo ndio naona ndio siku ya mwisho kuua kikao na hii familia. Aidha tutoke nikakuelezee maneno nje ama tuende hoteli, lakini sitaketi mahali pamoja na mama ukiwa ananiita malaya.
Sitoki huku ni kwangu. Hata ukatawali kwako.
Sitaketi.
Ma'am,
Hata mimi sasa wache nikuwe na utu wangu na msimamo yangu.
Na mzae, kuna hii ukweli nataka kusikia ni gani. Nawaomba kama wazazi mtoke kidogo.
Sasa sisi tutoke.
Tutoke.
Ni kuwaomba tu. Ni ile kuwaomba.
Nyinyi na nyinyi watoto mmeleta maneno nyingine. Mmeleta maneno nyingine. Tutoke kwa nyumba.
Ama mimi nitoke niende?
Ai, kama ni kutoka mtatoka muende.
Na hapana, nawaomba mtoke tu madhe.
Sitoke, tutoke twende.
Nisikie hii ukweli anasema ako nayo.
Hasira ni nini baya?
Nikusikiliza tu.
Kwani kuna kitu hii?
Sina ubaya. Mnatoka tu dakika 2 aniambie nisikie hii ukweli ni gani. Niko na uchungu sana kwa roho.
Hasira.
Kutoka tuanze hii mambo hata hakuna kitu ninajua. Mnaongea hivi, mnaongea hivi, huyu anasema.
Huyu alikuweza Wachira.
Hapana.
Alikuweza kama unaambia wazazi watoke. Tutatoka, lakini ujue huyu aende kwake.
Nani anatoka?
Wacha nisikie hiyo ukweli.
Mtoto wangu
Nani anatoka?
Mzai toka tu dakika 2 nitakuita.
nitatoka. Sitaki kuona huyu mwanamke na hizi nguo zake fupi.
Hata ingo ni fupi.
Tafadhali tu mzai.
Hana heshima.
Hata mi nitoke.
Eh?
Hata si tutoke.
Hata wewe toka.
Eh.
Nataka mtoke aniambie hii ukweli yako nayo.
Basi kama ni kweli tumekubali, wacha patiana ukweli.
Ah, wacha sisi tuende. Ama hii tufai kuwa na tutokeni. Ah, tutokeni.
Ama wewe ebuka hapa, ni witness wangu.
Mm.
Tulianza na wewe, tutamalizana na wewe.
Angetoka kwanza.
Hapana.
Acha atoke, tutamuita baadaye.
Wacha mi nitoke. Wacha nitoke tu sababu sitaki kuingilia kwa mambo yenye hamko nini. Wacha mi nitoke.
Mi niliona ukae hapa.
Toka kwanza.
Wacha tu mi nitoke ndio mkuje hapa.
Unajua hakuna kitu tunaitishana sana.
Samaritan, kaa tu basi.
Mm. Ah, basi wacha nijisaidie nikuje.
Sawa. Sawa.
Niko tayari kuongea yote leo. Umeona vile mamako amenitusi?
Nimeona.
Unaona vile amenitusi? Maraya, mchawi, maneno yenye hadi kuyatamka kwangu siwezi. Na ni mama mzazi, pia yeye ako na watoto. Na wacha nikwambie, amenitusi hivi ukiwa na wakati haukuwa. Amenitusi hivyo watu wakiwa kwa hii nyumba, na kama ni mimi na yeye peke yake. Alikuwa ananipigia hata nduru, toka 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 uende. Mimi wakati niliingia kwa hii boma, sikuwa mtu wa kuingia na kuondoka. Nilikuwa nimeingia niishi kwa ndoa. Na nikafikiria hapa ni kwangu. Na nikawa na upendo mwingi sana, tulipendana na tuliishi. Vile yalibadilika ni hivyo umeona. Nilianza hadi mayai nimekwambia nimepigwa kuliko nizikule napigwa nazo. Niende nibadilisha nguo, nioshe na bado nguo zake nimuoshe na nisikasirike na nikae hapo. Kibanda unakumbuka nilikwambia nilijenga nijitafutie wakati walininyima kila kitu. Kabla aibomoe, nyanya zote anachukua. Cabbage hapo ndio itatoka. Fruits hapo ndio itatoka. Vile nilimwambia sasa hii biashara nisaidie niendee vitu zingine juu tumekula hapa, hiyo siku ndio ilibomolewa. Na akaniambia nikirudisha hapo tena ataichoma. Sikuwa na namna. Na hivyo ndivyo nilitoka hapa nikaenda. Na tuliongea na wewe. Ulijua nikienda after hiyo miezi 3. Na wewe hukunitumia hata shilingi moja.
Sawa.
After that hakuna kitu ulinitumia. Niliteseka, nilikula shinda na watoto. Kwanza sitaki kukumbuka wakati nilikuwa maternity. Hakuna mtu wa kuniona na chai isipokuwa mtu mwenye Mungu alinitumia. Mama kwa kufuatilia hata mwenye ametajwa ajue kunaendaje. Hata walipojua nimezaa mtoto hakuna mtu alikanyanga.
Na ndiye hawezi jua ni nini iliendelea, na ndiye hata hajuangi mwenye anaishi hapo ni nani, sababu alifikiri akijua hata nitamdai msaa, so alijidistance, na wewe pia ukajidistance na ukaenda ukafanya vile ulifanya. Na mimi kawaida vile nilitoka hapa nikaenda, nilipata wa kunisaidia, a shoulder to lean on. Andi wewe ungekaa peke yako, ungekuwa mimi, ukae ukufe. Nikapata mtu na tukapendana, na akabeba mizigo yangu na yako, na akatulisha, tukavaa. Na hiyo nyumba unaona inasimamishwa hapo. Baba Shiko, nitamuita Baba Shiko juu hiyo ndiyo ilishika mdomo. Niye mwenye hiyo mradi yote. Ile nyumba ya mabati ilikuwa imeanza kunyesha. Mara ya kwanza akatoa mabati ya kwanza, akarudisha ingine, akaona bado ni nyumba inanyesha. Akaanzia mradi na pesa yake. Akapandisha hiyo nyumba kutoka chini hadi juu. Na hadi saa hii uliona ingine inaendelea hapo. Family house tukajenga. Unaweza uliza tulijengaje kama ploti ni ya nani ama shamba ni ya nani?
Shamba nilikuwa najua ni yangu.
Hakuna vile tungejenga shamba yenye sio ya mtu mwingine. Kulingana na shinda yenye nilikula, alikuwa ameamua kunisaidia na njia zozote zile. Na alijua nimetupwa. Juu miezi alikaa hapo akinisaidia kuwa iona mtu hata mmoja. Hospitali isipokuwa yeye akuje, hakuna mtu mwingine alikuwa anakuja hospitali. Ni yeye. So alijua huyu mtu hana mtu completely. Huyu mzee baba huwa namheshimu sana. Na hajai nikosea mimi. Siwezi sema hata amewahi nitusi. Ni vile kitambo baba arudi nyumbani, saa ingine tumelala. So angejua hata ninapitia nini. Na mimi singependa kugombanisha hii familia. Nimeipata. So sikutaka kuambia baba nimefanyiwa hii, nimefanyiwa hii, nimefanyiwa ile. Nilitaka tu wakae na amani yao. Juu mimi nimewapa hata mambo mengi hakujua. Alianza kuuza pahali pale. Na ikawekwa. Watu wakajua wale wanaishi hapo. Na mimi pia nilijua. Na nikujua mimi sikuwa kivyangu, mimi sikutaka pia ugomvi wa familia. Huyu Baba Shiko aliona shamba, alikuwa anaijua na akajua inauzwa, na akatafuta wazee wake, hata chief, mzee wa nyumba kumi. Ni vile tu mimi sitaki maneno, hata ningewaita wakuwe hapa wakiwa witness. Wakaongea na mzee, sijui walienda kuongelea kwa chief, ndio hiyo maneno ikukuja kwa nyumba. Mimi hakuna mahali tumewahi onana na baba. Wakaongea, wakasikizana na wakauza. Na shamba ikauzwa, ikauziwa mimi na familia yangu sasa.
Hebu nikushike kidogo. Pahali nilikuacha ukiwa mke wangu, hatupigani, mambo ili happen. Pahali nilikuacha nikakuambia nimeenda kutafuta, na nikaenda kutafuta. Juu hiyo ni kama kunidunga kisu. Nimekuacha niende nikatafute pesa nilikuwa natuma, hata kama huku unapatiwa na my mom, na nimesikia hivyo, lakini hakuna siku sijatuma pesa. Na nilikuwa naweka share yako, nilikuwa naweka share yako kama sikupendi. Lakini sasa we ulienda nyuma yangu ukatafuta mtu mwingine.
Mbona mungenunua shamba ingine? Muniachie hiyo.
Hata tungenunua,
Afadhali ningesikia imenunuliwa na mzee mwingine na huko.
ingenunuliwa.
Hiyo ni kama kunidunga kisu, nimekuacha umerudi nyuma yangu. Kama saa hii ningekuwa nasikia juu hata siamini vile unaniambia. Hata unajua siamini.
Unajua machozi nilipitia?
Mbona wewe hukusema kulingana na hiyo mambo, ungeenda umwambie si uko na pesa. Shamba ni mingi zinauzwa. Ama uliteka advantage juu mzee wangu ni mlevi.
Hapana, ikuwa wazo langu kumuomba aniuzie. Hata ajui ni mimi aliuzia. Hii shamba aliuzia mtu mwingine, mfanyi biashara.
Mtu mwingine ambaye mlikuwa mnaishi na yeye.
Mzee hakujua. Hao watu hakuna mtu alinifuata ajue naishingi na nani. Na huyu mzee si wa Baba Shiko, si mtu wa kulala hapo kila siku. Ye sana sana ni safari. Nyandarua, Orokarao, Orojororok na Manga ananunua vitu zake analeta sokoni.
Sasa unataka kuniambia
Na kuja kwake ni usiku aondoke. Tena hawa vile waliniachilia, hawangetaka kuingilia wajue vile naendelea.
huyu mzee babangu ukimlipa walikuwa na nani?
Sio mimi nilimlipa. Kulikuwa na chief.
Lakini ulijua vile mambo inaenda. Juu hii ni mambo hii ni police case.
Nilijua, sitakataa. Nilijua. Uzuri hata ikiwa police case, naona ilikuwa na chief, mzee wa nyumba kumi na witness mwingine moja.
Maana kulingana na vile unaniambia, hiyo ni ukweli umeniambia ambayo sijui, hata sijui kama nitasikia. Hebu niambie kama ushakuwa na uhusiano na babangu.
Ah, hey. Baba,
Ndio mfike auze shamba. Na unajua vizuri shamba ilikuwa umeolewa na mtoto wake.
baba, mimi nilikuwa na uhusiano na mzee.
Una hakika hata mlimlipa?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show